Ninaomba tuchukue mtoto. Tunapochukua mtoto tupeane microphone, tufunge ibada, tuende nyumbani kwa sababu tumebarikiwa. Asante kwa committee, asante kwa hiyo maneno imenenwa na chairman, hiyo maneno imenenwa na church clerk. Mungu aweze kuwabariki na kutimiza kama vile viongozi wetu wametuambia. Asante Searete, asante treasurer, asante secretary, asante viongozi wote wa hii kanisa. Bwana awabariki na watende mema na wafanikishe. Naomba kuimba hiyo wimbo yangu mpya kabisa, hiyo ndio mpya kabisa. Nikisaimba niletewe, ni mtoto nitachukua na kupeana microphone kwa mwalimu. Wale wanaenda nyumbani waende nyumbani, wale wanasoma tusome na tuwe na degree tuwe certificate. Weka na weka kwa volume.
Ngai wakwa wewe mũnene, mũnene kũrĩ ngai ciothe, ũtũgĩrĩte kũu igũrũ mũno, ũrĩ Ngai mũnene wa anene. Rĩu rĩmenyete ũrĩa ndĩgwĩtaga, ndĩgwĩtaga mũcenjia wa marĩtwa, na ũcenjerie mũndũ rĩtwa Ngai, ũkĩmũtua mũndũ mũrathime. Wacenjerie Iburahĩmu rĩtwa, ũkĩmũtua mũndũ mũrathime, ũkĩmwĩra kaingĩ njata, ũkĩmũtua ithe wa ndũrĩrĩ. Rĩu rĩmenyete ũrĩa ndĩgwĩtaga, ndĩgwĩtaga mũcenjia wa marĩtwa, na ũcenjerie mũndũ rĩtwa Ngai, ũkĩmũtua mũndũ mũrathime. Wacenjerie na rĩtwa, ũkĩmũtua nyina wa Samweli, ũgĩtũma gĩconoko gĩthire, kĩrĩa aconorithirio nĩ Penina. Rĩu rĩmenyete ũrĩa ndĩgwĩtaga, ndĩgwĩtaga mũcenjia wa marĩtwa, na ũcenjerie mũndũ rĩtwa Ngai, ũkĩmũtua mũndũ mũrathime. Wacenjerie Jabezu rĩtwa, rĩrĩetĩtwo nĩ nyina rĩtwa rĩa ruo, ũkĩmwambĩria mĩaka yake, ũgĩtũma athereme bũrũri ũcio. Rĩu rĩmenyete ũrĩa ndĩgwĩtaga, ndĩgwĩtaga mũcenjia wa marĩtwa, na ũcenjerie mũndũ rĩtwa Ngai, ũkĩmũtua mũndũ mũrathime. Onaniĩ Ngai wakwa ndakũhoya, ũndathimĩre wĩra wa moko makwa, ũnjenjerie rĩtwa rĩakwa Mwathani, ndige gwĩtwo kĩrĩa njĩtagwo gĩtonga. Rĩu rĩmenyete ũrĩa ndĩgwĩtaga, ndĩgwĩtaga mũcenjia wa marĩtwa, na ũcenjerie mũndũ rĩtwa Ngai, ũkĩmũtua mũndũ mũrathime. Rĩu rĩmenyete ũrĩa ndĩgwĩtaga, ndĩgwĩtaga mũcenjia wa marĩtwa, na ũcenjerie mũndũ rĩtwa Ngai, ũkĩmũtua mũndũ mũrathime.
Okay, ni wega. Leo tutinĩria no tutina thĩna. Tukae chini. Hii? Kwa chocho. Eh? Uko chocho. Okay, Bwana atukuzwe. Gũtirĩ mũndũ, hakuna mtu. Hakuna mtu Mungu hawezi akabadilishia nini? Jina.
Na ninajua kuanzia saa hii hiyo wimbo wewe ndio najua unataka kubadilishwa jina uitwe nani? Mimi ninaenda kuitwa ki Gitonga. Ndikio kile. Praise the Lord. Niache kuitwa Ngea. Njĩtagwo kĩ? Gitonga. Nimeona Gitonga hale senior. Reverend Kitonga. Hiyo jina yako ni mzuri sana, usibadilike. Uitagwe hivyo tu kwa sababu hiyo jina ndio nimeimba. Nataka kuwa Gito. Bwana asifiwe sana. Ajeje alibadilishia Jabesho jina lile alikuwa ameitwa na mama yake jina la uchungu, na akampanua na akambariki katika hiyo nchi alikuwa. Simusema amen. Mutikiuga amen. Haleluya. Na twakinyukia ikinyo rĩngĩ mũgakena. Haleluya. Haleluya. Tulikuwa tunasikiza nyimbo za wenyewe. Ndio sito. Kwani hamwezi shukuru? Na ani Mungu akubariki sana. Uwe nani? Ani Gasau Media TV, Vitas TV. Kwa sababu alinifungua akili. Akaniambia Bishop vibaka nyimbo zenu. Alifanya vizuri sana. Na Mungu ambariki. Sasa vile ulisema hivyo, nyimbo ni ngapi? Zinakuja 12. Na zingine ngapi? Zingine ngapi? Zinakuja 10 na ngapi? Kama wanafunzi wa Yesu. Ni nini ingine? Praise the Lord. Uwe nani? Kwa hivyo unapotajia mtu neno, unamtajia neno na wewe uikubali, tayari umepokea. Sema amen. Sekretari wetu ako na 3, anaenda ya 4. Ami kasema ako na 10 na 15. Sasa siku hapa zote tunaona kama si tutaimba mpaka tuchoke. Reverend Kitonga ako na zake anarudisha gazeti. Na halafu lazima ona. Nini na zako ziko kwa njia. Sasa si mnaona tuwe waimbaji sisi sote, hata tukiimba sote tuimbe rwajo kiwitira. Rwajo kiwili mnatengenezwa. Ni nini ingine inawasumbua? Hata labda ni wiki mbili tokea kuja hivi hapa yake. Kwa sababu iko kwa jiko kama ile garage ya senior pastor. Exactly. Tusaidie okay. Marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Kila ujumbe ikikuja inakuwa na sababu. Ayubu 20:15 inasema hivi. Mungu atagonga tumbo ya Satani ile imemeza mali yetu, na mali yetu itatoka kwenye tumbo la Satani. Uga ameni. Kanena wote bwana hiyo sio. Tazama Ayubu 20:15 inasemaje? Amemeza, kwani nani amemeza? Tinie amemeza.
Amemeza mali
Amemeza mali.
naye atayatapika tena.
Naye atayatapika tena. Uga ameni.
Amen.
Uga ameni.
Amen.
Amemeza mali yetu Ibilisi, naye atayatapika Ehe.
Tena Mungu atayatoa tumboni mwake.
Mungu atayatoa tumboni Soma hiyo juu mtumishi.
Mwake.
Hapo juu.
Hata hivyo chakula chake kwa tumboni mwake
Hata hivyo chakula chake kwa tumboni mwake kitabadilika, kitakuwa ni nyongo
kinabadilika, kimekuwa ni nyongo za majoka ndani yake.
za majoka ndani yake.
Amemeza mali, naye atayatapika tena.
Amemeza mali, naye atatapika tena.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Mungu atayatoa tumboni zake. Zile vipawa vilikuwa vimefichwa na vimemezwa, imeacha kutapikwa, kwa sababu itakuwa chakula chungu tumboni mwa masatani. Mashaitani no nginya mateke indo citu. Ndio mwenzako. Toro koho tumeambiwa tufanye nini? Muwa emeni na msimaili. Wacha kama watu wamegopa na pia kazi. Munaona mtu anamuka. Mugakenera kwa hapo na kwake. Furahieni kwa sababu kuna mahali Saitani ataja sasa kumwa na vitu vyetu aitapike. Na Biblia imesema kwamba Ayubu akisema ataingia tumboni na yeye Mungu ndiye atagoka hiyo tumbo itapike mali zetu.
Amen. Sema amen. Itatapika utajiri wetu, itatapika mali yetu. Mali yetu iko. Wacha sasa manyoka yaje kuuma, watapike, itukujie kwa njia siku ya leo. Kikwela ugatia. Nasemaje?
Kumeria nĩameretie ũtonga
Kumeria nĩameretie ũtonga. Kumeza memeza utajiri.
na no nginya acoke kũũtahĩka.
Na no nginya arudi kutapika hiyo tajiri wetu.
Mũrungu nĩ kũhũrũra arĩhũrũra kũu thĩinĩ wa nda yake.
Ngai Mungu ni kutoa ataketoa. Kuhũra nĩ kuga atĩa? Kũhũra nĩ kuga atĩa? Kũhũra nĩ kuga atĩa?
Kũhũrũra.
Ah, reke twarie. Kũhũra nĩ kuga atĩa? Gũtirĩ kĩndũ egũtiga. Nĩ kuonoria. Na kũra cio. Ehe.
Yathira.
Nĩathira. Mũrungu nĩ kũhũrũra. Ekũhũrũra. Kura ulimezwa na Satani. Tondu ngoma nĩ ũratũrere mathĩna ti Ngai. Ngai ndarĩ thĩna. Sema amen. Huko utajiri wetu huko. Mungu ataingia ndani ya hiyo tumbo ilimeza utajiri wetu. Ya hiyo tumbo ilimeza uzao wetu. Hiyo tumbo ilimeza maploti yetu. Mungu ataingia huko ndani. Aorore. Aorore. Lakini tuliambiwa kini mao. Ni mao. Na kutoka kutafuta. Bwana asifiwe sana. Na watoka kutafuta utakutana oro ero. Wonore. Oje we murathi. Pastor Robert. Oje we murathi. Mwathani arogocwo. Wela mwenzako tajiri wako sasa ndio uko tajiri. Mwambie inakuja. Ate Bishop Lucy. Si Bishop Lucy amesema ni Mũrungu. Anaona atia? Mũrungu, Mũrungu no. Ni nani huyo? Huyo ndiye ataingia kwa tumbo. Kwa tu ya ibilisi. Kwa tumbo ya mtu. Kuna mtu atanyang'anywa ile gari kubwa, haki ya Mungu niletewe.
Amen.
Hii ndio nimeenda nao miaka 10. Jehova. No miaka 10. Mungu abadilishe jina.
Uletee Prado.
Msaidizi wa marika.
Amen.
Hata mimi nataka Prado.
TX.
Nataka kujua mahali inatoka.
Amen.
Lakini Mungu ataingia kwa tumbo.
Yes. Amen.
Ataenda leta Prado yako.
Amen.
Na kuanzia saa hii manyoka iache kukula vitu vyako iache kukuja.
Amen. Yes.
Itapikwa kwa mikono Ambia mwenzako tapikiwa.
Yako. Tapikiwa.
Nĩtuonirwo na inini nĩ kũho. Na kumaro. Ona Prado nĩ kwa gũthiĩ kĩrĩma. Nĩgwĩtara nyũmba ngome. Hata yoke ate yumeko. Lazima niende niombe. Sasa lazima niombe. Na nginya Kilimanjaro. Niende mpaka kila mahali nikiombea hiyo Prado ifanye nini? Itoke ikuje. Lazima ung'ang'ane kuomba na kuchukua tu hatua, lakini kile kimemezwa, Biblia imesema kwamba kitatapikwa.
Amen.
Pia mwenzako vitu yako inatapikwa. Wewe mwenzako anakwenda waitirie kihonge ai. Inaweza kuwa ni beti ya kihonge. Ukaingia mahali ambapo baba. Lakini sasa Mungu analeta kuhorora na ile ya shaitani.
Amen. Yes.
Niyo na naleta brother kuma nĩ kuhoera. Mwathani anakwĩ kuma kwa ndego ũcio nĩ nguoya. Nĩ nguoya. Ngomia nĩ marutĩra gĩcunjĩ. Kwani nini? Nimeambiwa fungu la kumi tumeambiwa na mchungaji Pastor Muriithi. Na Pastor na Sila nilitoka. Alituambia mtu wote ametoa fungu la kumi, kuna manyoka itamuona. Kwani una shida nini? Toa fungu la kumi. Manyoka imalizwe. Kikosa kutoa ni kwako. Ule hoya nginya kabroti ga 20 by 4 utakao. Eni. Niguo unaishi kusema umerogwa. Hakuna mtu amerogwa. Kuna mtu anaamini Mungu anarogeka. Gũtirĩ Nathanieli. Gũtirĩ mũndũ mũroge. Mtu wote anaamini Mungu Jehova arogeki. Arogeki. Mwĩ Othimo nĩ mũroge. Ndĩ mũroge ũkarogwo kuone. Kũtangĩmũroga na kiugo kĩa Ngai onawe. Rogo ũcio ũkũrogete na kiugo kĩa Ngai. Na nini gũcoka kwera twaroge rĩngĩ. Nimechoka. Watu wamerogwa, wamenichokesha. Kila Sunday nimeombea urogi. Yesu atakuja nipe taji akikuta nikiombea urogi. Akajua hapana. Tuacheni hiyo maneno. Kumbe watumishi wa Mungu turogoke wa ukweli. Watumishi wa Mungu wa ukweli turogo. Kwa sababu hakuna mtu wa Mungu mzuri kabisa, mkamilifu, anatoa, anafanya kazi ya Mungu, anaweza malizwa. Auga amen. Na niĩ ngĩkua nĩngamwĩra. Baba yangu ataniambia rucio gakuthithia mwĩra we nĩngũkua. Ndararire njikarĩte thĩ. Kuna siku nilikuwa nimeambiwa nitakufa tarehe 12, lakini hiyo siku sikulala. Niliona sanduku imekuja nikasema hai sasa. Mungu nikufe kwa nini? Eh? Mbona ninakufa? Nikufe kwa nini Mungu? Nimefanya kazi ya Mungu wapi? Hata pita ukue na huyu mtoto Kebe. Shetani ashindwe. Nathanieli singemuona. Nikufe aje? Mtu wa Mungu hata tunajua nakufanga nini. Sawa sawa? Siko kwa ngoma. Unatokeza watu hospitali kuchukua nyondo na ndoo kwa kukata jua la. Ndĩrakua nĩkĩ? Yeah! Mtu wa Mungu ni kupumzika. Haleluya. Kwa sababu amemaliza kazi. Sasa tutapumzika, ni kazi gani tumemaliza? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũhurũke? Nĩwĩra ngoma thiĩ biũ. Ni tene mũno. Kazi gani mtu ule anapumzikanga ni mtu wote ambaye amefikisha miaka 200. Ni wa kuhurukaga. Atige kumira. Acha kukunia watu. Lakini mtu anapumzika mtoto wa miaka 40.
Kwa nini?
Kwa nini anaenda wapi? Kaburi. Daudi akauliza 30, Zaburi 30 akauliza, damu yangu ikienda kaburini baba itakusaidia na nini? Itasuhudia mapenzi yako. Werega gũkua. Andũ aingĩ marathiĩ magekuithia na gũkũ magatiga indo. Niĩ ndingĩkuithia. Mimi siwezi kujikufiza. Family mzima inakufa. Kwa nini? Mungu akai hivyo. Mungu funulia watoto wake. Anakwambia pale pako na mtego, akuteguri. No tondu ndwi wa Ngai rĩ, ũthiaga ũtonyete. Wĩkĩte atĩa? Na nĩkĩo ũkuagwo makĩte. Nĩtwakua. Ngai nĩtwakua. Wewe sasa ukipelekwa mochari lazima uvunjwe hii ifanye nini? Lakini watu wa Mungu, sina ubaya, kazi imei, lakini hiyo sio sawa. Ambia mwenzako si sawa. Mwambie hujafanya kazi. Mwambie hujafanya kazi. Mwambie hamjafanya kazi. Salimia mwenzako mwambie haujafanya kazi. Kazi itaisha wakati utakayefanya kazi ya Mungu yo. Na yeye ataisha uzima milele. Lakini akiwa hujafanya kazi, ambia mali yako itoke kwa tumbo la Satani.
Yes.
Haleluya. Hakuna ukitaka kujua watumishi, uliza Church Clerk, na ulize Tulesa Larusi, na ulize Reverend Gitonga. Mtu akiwa na pesa na ameokoka, Ngai Morio. Tarudi na twalirwe. Ninatwarwe Kilimanjaro ni Church Clerk. Kanyaga Kilimanjaro, my God. Sidai kanyaga Jehova.
Hey.
Nĩ njega mũrakua mũthiĩ kũ?
Njega ũrakua ũthiĩ kũrĩra kwake.
Ngai, nikaingia hoteli inaitwa Kilima.
Ja. Eh.
Irio ciũkaga na tule kila kitu. Secretary ũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Peter, Ngai arokũrathima. Nĩ mũrandorere bandit. We no ũrona njĩkĩrĩte aba nĩ mwana ũyũ. Kĩbeti kĩrĩa ũrona gĩnakĩo harĩa. Ona ile kibeti kwa pale ni mpya. Imetoka kwa ule mtoto.
Ulikula hii sushi wewe. Si ulikula hiyo nyama? Nyinyi mlikula. Nilikuwa imetoka Kilimanjaro. Tuombe Mungu atubariki jamani. Na watoto wangu nawapenda sana. Imagine Kilimanjaro. Hoteli sitaingia. Nimeingizwa na church club. Sio chakula ilikuja kila kitu. Hata nilikuwa nauliza secretary nini ni? Tusika hiyo. Ingine imepikwa ni kama mkate, si mkate. Ingine nyama inakaa soft ni kama katoto kadogo. Yaani nikashindwa. Ai! Wacha ninyamaze. Mungu awabariki. Na mmenionyesha maneno watoto wangu. Nyinyi hamtakufa. Amina. Mimi nawaombea muthereme muthereme. Muthereme muthereme. Mutoke guto. Na ule atafika hapo apokee kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo mali yenu Mungu amekawatia awapatie. Kwa sababu mbinguni hakuna mali ni kusujudu, mbinguni kusujudu. Mweka ho, na kuleta wega. Wewe hotu igoro niĩ ndigũthiĩ Ngai. Shaitani ashindwe. Ngai amuongerere. Na muthere. Na ũrĩa wetereire ule anangojea baraka aipokee kwa jina. Ninawachia Mungu awabariki, awajaze double double toshi, amutheremie, amuongezee, mtajirike zaidi, na mali yenu mpokee, na kifo ikae mbali na nyinyi. In the name of Jesus. Bwana awabariki. Nileteni yule mtoto niombee. One dakika tu only. Hakuna kuimba leo. Leta mtoto mrembo. Hizi vitu nilianza kuiombea kutoka sana. Unaona siko kwa gari? Nikienda ninaiombea. Nikienda ayo simu ni mwana ya mwana. Oka pastor mrefu. Ukaye tukatili twaisina. Twaisina twaisina. Toe mwana. Ni mwetu. Mwingine atachukuliwa. Tuchukulie maandiko mtumishi. Na wewe tusomee maandiko ya kupokea mtoto. Tupokee mtoto, tupatie mchungaji mwalimu wetu aendelee. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nimebariki maji mkononi mwako Yehova. Na itakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapopokea huyo mtoto, abarikiwe na apokelewe. Na malaika wa ule mtoto amwelekeze na mfanye akuwe akiwa naye leo na milele daima. Imagine itakase huyo mrembo amezaa na itakase mtoto wake. Na thau wothe Jehova uondoe, unajisi wote uondoe. In the mighty name of Jesus Christ, I pray and believe. Amen. Mama mtoto kidogo kidogo na katoto kidogo, na usipake mtoto maji moto. Ni maji baridi. Bapatie mkuje hapa na wimbo moja. Dakika moja tupokee mtoto tuende nyumbani. Si mkuje hapa wachungaji. Toe mwana. Siku hizi sitakangi mtoto asonge kwa na COVID. COVID itaisha. Kwa hivyo mtoto hata suguswa. Na tumechange mambo. Si unasikia kile amesema mambo imebadilika. Hata mambo ya kuchukua mtoto imebadilika. Siku sita tukizika mtoto, mwingine ako na wivu na mtoto. Wacha kumwagia watu. Watu wamefanya nini? Si watu na mwagia wewe Pastor Wanjiru. Ndio kwenda kule ando. Pastor Ruth tukire toe mwana. Wenjua gati ati Pastor Ruth Ngai mwathani. Kai. O mwana mukonera haki ngona yini. Wetu wa mtungatiri. Tena kuna sijakwambia umwagie watu. Nimekwambia umwagie mwenye kuzaa na baba. Sasa unamwagia watu tumaji ya nini? Pastor wewe. Haya ina ni rwimbo rumwe. Oka gũkwĩra nĩ wega, oka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
Hallelujah. Yeah. Tunasherehekea baraka za Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Haleluya. Nimesema tulibadilisha kuchukua watoto kwa sababu ya COVID. COVID itaisha. Kwa hivyo mtoto hatutasungu mpaka COVID iishe 2023.
Tunazungusha
Kwa hiyo
kitabu ni Walawi 12 mstari wa kwanza nitasoma. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli waambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yu najisi siku 7, kama katika kutengwa kwake katika ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi siku 8.
yes. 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 Yes.
Mtoto atatahiriwa govi ya zuga lake. Mstari wa 5, lakini kwamba amezaa mtoto mke, ndipo atakuwa najisi juma 2, kama katika kutengwa kwake, naye atakaa katika damu ya kutakata kwake kwa muda wa siku 66.
Yes. Yes. Yes.
Kisha hizo siku za kutakaswa kwake zitakapotimia, kwa ajili ya mwana au kwa ajili ya binti, ataleta mwana kondoo wa mwaka mmoja kuwa sadaka ya kuteketezwa, na kinda la jua au hua kuwa sadaka ya dhambi, awaletee mlangoni pa hema ya kukutania na kumpa kuhani, naye atawasogeza mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye atatakasika na jicho la damu yake.
Yes. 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 Yes.
Hii ndiyo amri yake huyo azae, kwamba ni mtoto mume au mke.
God bless you. Tuombe kidogo Pastor Mure. Tuombe Pastor Ruth.
Tuombe. Baba, katika jina lako safi tunasongea kwenye kiti chako cha enzi, tukiliinua jina lako na kulitukuza, tukijua hakika Mungu wewe ndio Ebeneza, wewe ndio muweza wa kila kitu, wewe ndio kusema, wewe ndio mwisho wetu Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes. Yes.
Sasa ina dakika hii Bwana, tunampokea mtoto, tunamweka mikononi mwako.
Yes. Ndio. Ndio.
Kabariki huyo mtoto, my Father Redeemer, mtenganishe na maroho yote ya ulimwengu, umshikanishe na Roho wako Mtakatifu.
Ndio. In the name of Jesus. Yes.
Tunamkatanisha na vitovu vyote vya ulimwengu, tunamweka wakfu wa kitovu cha Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Anapotembea tembea na Yesu Kristo, anaponena nene akiwa na Yesu Kristo ndani yake.
Yes. Yes.
Chochote atakachokuwa anafanya, my Father Redeemer, wacha kiwe kikitoka kwa Yesu Kristo.
Yes. Ndio Baba.
Nguvu zake ni Yesu Kristo, kula kwake ni Yesu Kristo, kutembea kwake ni Yesu Kristo, kuona kwake ni Yesu Kristo, kusoma kwake ni Yesu Kristo.
In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Jambo lolote atafanya, tumemtenganisha na madhabahu yote ya ulimwengu, tumemtenganisha na roho za kuzimu, tumemtenganisha na roho za kuzimu, roho za Illuminati, za Freemason, za waganga na wachawi, tunamtenganisha nazo, my Redeemer.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ishindwe. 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 Katika jina la Yesu.
Hakika Bwana, mshike na mkono wako, umuongoze my Father, umfikishe mahali unataka afike.
Yes. Yes. Yes.
Kusiwa na kipingamizi cha kuzuia huyu mtoto Jehova tunayempokea siku ya leo, my Father, my Redeemer, afike kulingana na mapenzi yako Jehova.
In the name of Jesus. Yes. Yes. Yes.
Wacha ulichopanga ndani yake Jehova kifike kulingana na mapenzi yako, ili naye iwe kumbukumbu kwa wazazi wake, kana kwamba siku ya leo tulimpokea huyu mtoto.
Yes. Ndio Baba. Yes. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Amen.
Haleluya Jehova.
Amen. Tusomee hiyo kitabu na Mungu aweze kutukumbuka. Kuja hapa chini. Reverend Kitonga, tusomee Pastor Muriithi.
Kitabu ni Luka 2 mstari wa 21. Inasema, hata zilizotimia siku 8 za kutahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Yes. Yes. Yes.
Alafu Yesu akapelekwa hekaluni.
Yes. Yesu akapelekwa hekaluni.
Kisha zilizotimia siku za kutakaswa kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana.
Yes. Yes. Wamweke kwa Bwana.
Biblia inasema kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyefungua mimba ya mamaye na aitwa mtakatifu kwa Bwana.
Yes. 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 Amen.
Anasema watoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili na au makinda ya njiwa wawili.
Yes. Yes. Amen. Yes. God bless you. Chukua huyo mtoto senior Reverend Kitonga.
Tuombe huyo mtoto. Pastor Muriithi, wekelea microphone hapo juu ya mtumishi wa Mungu. Tuombe huyo mtoto. Tusike mtoto wachungaji. Wachungaji tusike mtoto. Kila mtu asike mtoto. Anaitwa Ana. Anaya. Tutirenda Anaya. Anaya ni ndio. Ni nini inaitwa Anaya? Anaitwa Hana Wairimu Siarende. Anaya ni ndio. Mweheri Anaya isio. Mwekelo mwana wa Biblia. Siku na ya ana mnaweka Anaya nini? Mimi nimeondoa Anaya. Anaya nimeondoa. Nimesema Hana Wairimu. It's very good that thing. Ombea mtoto Hani Wairimu, ondoa Anaya. Naigua no igua vice. No igua mrembo. Mtoto tutaki majina si ya Biblia. Tunataka majina ya Biblia. Huyu ni Charity kwanza.
Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo tuko mbele zako, tunampokea Ana Wairimu katika madhabahu haya kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you Jesus. Asante Baba. Thank you Jesus. Asante.
Tunapompokea katika madhabahu haya, tunaamini kana kwamba Bwana utakuwa ulinzi wake, utamlinda katika siku za utoto wake mpaka wakati atakapokuwa na hata atakapoenda shule na hata atakapofika siku za uzima wake.
Thank you Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you. Yes. Yes. Ndio.
Bwana utamlinda milele.
Yes.
Tunamweka wakfu mbele zako kana kwamba hakuna nguvu za giza, hakuna maroho ya kuzimu ambaye hutembelea watoto, ambaye ulete na magonjwa, haitaingia katika mwili wake wala haitamtembelea.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Wachungaji mnaombea mtoto. Yes. Yes. In the name of Jesus. Haitamtembelea.
Tunamtenganisha na kila laana zote, tunamtenganisha na kila nguvu zote za kuzimu na kila maroho ambayo utafuta watoto, tunaiondoa kwake na kwa nyumba yao na kwa wazazi wake na kwa familia nzima, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes. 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 Katika jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Tunasema kana kwamba Ana Wairimu atakuwa wa baraka katika nyumba lao, katika wazazi wake, katika ndugu na dada zake, atakuwa wa baraka hata kwenye madhabahu yako, atakuwa wa baraka hata kwenye taifa hili la Kenya, atakuwa wa baraka hata kwa mataifa mengine, atabarikiwa, atabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Yes. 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 Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimepokea huyu mtoto.
Yes.
Mungu wa rehema, wewe ndio ulisema ya kwamba, na tumesomewa maandiko, mtu akizaa mtoto wa msichana ama kijana aletwe madhabahuni.
Yes.
Tulitahiri huyu mtoto siku ile ilikuwa imevaa kama vile Yesu alitahiriwa siku 8.
Yes.
Tukaenda nyumbani kwa mama yake na babake tukamtahiri spiritually. Na sasa amerudishwa kwenye hii madhabahu.
Yes.
Na wewe ndio umesema ya kwamba akifika siku zake za kupokelewa aletwe kwenye madhabahu.
Yes.
Na ndipo watumishi waweze kumtenganisha na vita.
Yes.
Baba, tumepokea Anne Wairimu Jose.
Yes.
Tukimwombea baraka za Mungu akiwa mtoto mdogo. Tunamweka wakfu wako katika hii madhabahu. Kama vile Yesu aliitwa jina kabla hajazaliwa.
Yes.
Hata huyo wakati alikuwa anapatwa mimba ulijua ni Anne Wairimu. Siarete Jehova.
Yes.
Tunamuinua mbele ya kiti chako cha enzi. Na ile jina lake alipitia, huyu mtoto hatapitia. Huyu jina lake alikufa akiwa hajafikisha miaka ya Biblia. Huyu ataishi miaka mingi sana dunia hii katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, nimetenganisha Anne Wairimu na mapepo na maroho. Laini ya ukoo wa baba yake, ukoo wa mama yake haitafuata huyu mtoto. Generation ni kazi zote, maroho yote inafuata watu ya kansa, haitafuata huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Tunamweka wakfu Jehova, kwa sababu mamake na babake wameleta ile kondoo na ile jiwe imesemekana, na wamekuja na bahasa hiyo vitu ikaweza kuondoa unajisi wote na iondoe dhambi yote ilifanyika katika hiyo familia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Asante.
Mungu wa mbinguni, tumepokelea Anne Wairimu. Huyu jina lake alikuwa Charity. Twajua hata huyu atakuwa mtu mkubwa sana na atakuwa mtoto mzuri baba yangu, atakuwa mtoto ambaye mkatili. Vile tumempokea tumemweka wakfu na kusema Anne Wairimu, jina lake limkubali na lipendeke hapa mpaka mbinguni. Jehova ni asante kwa sababu wakati Yesu ulikuwa ukipendwa na watu wote na Mungu akikupenda. Hata hivyo elimu ndivyo wako Jehova. Ni mtoto wa nne kwa familia, ni mtoto wa tatu kwa familia hiyo. Bwana, ninamuinua uzao wa tatu nikijua kwamba huyu mtoto atakuwa mwenye baraka pamoja na wazazi wake na ndugu zake na dada zake katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Huyu mtoto tunamtenganisha na mara ile inasikika watoto wakiwa watoto wakubwa, akiwa akinyonya baba, anyonye vitamini ya Yesu, anyonye na kuwa akiwa vizuri, neno la Mungu likimuingia na jamaa tunajua hatabadilika, akijua neno la milele daima.
Vile tunamleta kwenye madhabahu hii, kama vile Biblia inasema, Yesu umempokelea na umefanya wakfu, amekuwa mtoto mwenye baraka, mwenye mafanikio.
Yes. Asante.
Baba ni asante.
Oh, thank you, Jesus.
Huyu mtoto ulimpenda kwenda vizuri na ndipo ubariki Jose Shemani na mke wake.
Yes.
Wakilea huyu mtoto mlee kwa njia ya Mungu. Kama wengine wanajua Mungu, hata huyu mtoto atajua zaidi.
Yes.
Na atakuwa baraka dunia mzima. Huyu mtoto atakuwa sumbua kwa wazazi.
Yes.
Hatakuwa mtoto mkatili. Hatakuwa mtoto ambaye wa kuchanganyikiwa.
Yes.
Atakuwa mtoto atakuwa na uwepo wa Mungu. Na Mungu kama vile mtumishi wako ameomba Pastor Ruth na Pastor na Reverend Getonga.
Asante.
Hivyo ndivyo tumetabiria watoto.
Yes.
Wachungaji wengine wamenena kuhusu huyu mtoto.
Yes.
Na ninajua kwamba hata washirika watu wamemnenea. Huyu mtoto atakuwa mtoto wa baraka.
Yes.
Vile tumempokelea, hakuna ugonjwa ya kulazwa hospitali.
Yes. Yes.
Hakuna kulialia ovyo ovyo.
Asante Yesu.
Kuna pepo ya kumchanganya. Na kuna magonjwa ile inalemea watu.
Yes.
Hii magonjwa imuondokee leo na milele daima.
Asante Yesu.
Na kwa sababu wazazi wake wametii na wametenda kulingana na Biblia, huyu mtoto wa rehe kwa neema ya Bwana.
Amen. Yes.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba tukiamini.
Asante. Yes. Amina.
Hadi walimwengu tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, waomba tukiamini.
Yes. Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Sialinde sika, sialinde mwenzako. Sialinde mwenzako, sialinde mwenzako, ndio huyo amepokelewa in the name of Jesus.
Tuombe. Tuombe. Baba yetu uishiye mahali pa juu patakatifu mbinguni, tumekuja mbele zako tukiungama dhambi na makosa zetu mbele zako.
Yes. Thank you, Lord.
Asante kwa kuwa Bwana umetuambia utakapoungama uko tayari kutusikia, na si kutusikia tu bali kujibu maombi yetu.
Yes. Yes.
Sasa Bwana, vile umetutakasa, kubali Mungu wetu tuweze kutaja familia hii mbele yako. Wewe ndio mwanzilishi wa familia na ulianzisha katika shamba la Edeni kusudi Bwana wakabarikiwe na kaweze kuneemeka na ukawape uzao. Na sasa Yesu, kwa sababu ya kuonyesha upendo, uliwabariki wazazi wetu wa kwanza na mtoto. Kwa sababu ya mapenzi ama upendo wa wazazi hawa, umewabariki na watoto, akiwemo mmoja ambaye tunamuita Ann Wairimu. Tunamkabidhi mikononi mwako, umjalie neema na baraka. Neno lako katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 13 unasema, wacha watoto waje kwangu, ukawaekea mikono, maanake wakuwe wakilindwa na magonjwa na mipango yote ya ibilisi. Hivyo ndivyo wazazi hao wametii maandiko hayo, maana katika madhabahu Yesu uko pale, wameleta watoto wao pale kama ilivyo desturi ulivyoagiza. Hukuacha hivyo Bwana. Kitabu cha Marko 10 mstari wa 13, wanafunzi wanazuia watoto wasiletwe kwako, ukawaambia wacha kuwazuia watoto wasije kwangu, maana ufalme wa Mungu unafanana na hawa. Walipoletewa kwako uliwaekea mikono. Sasa nasi tumefanya wajibu huo, tunakuwakilisha kama wewe Mungu wa mbinguni, tukiwa kama sisi ndio Yesu wa duniani. Wewe ukiwa mbinguni ukatuambia watumishi wako wafanye kazi kwa niaba yako, na tayari watoto hao wameletwa. Mtoto huyu ameletwa Yesu, amewekwa mikononi mwa mtumishi, na sisi kama watumishi tumeweka wakfu mikononi mwako. Mtoto huyu alindwe nawe anapokuwa. Yesu, muondolee changamoto zote za maisha, mipango yote ya ibilisi, magonjwa na nguvu za giza zinaweza tatiza kukua kwa mwana huyu, ishindwe kwa jina la Yesu. Na Baba wetu, nakusihi ukaweze kumwekea wigo ili mwovu asipenye kuharibu amani na kukua kwa mwana huyu. Atakapokuwa mtu mzima, Yesu, siwacha Bwana akaweze kufuata desturi yako, akaweze kuwa ameelekezwa katika mpango na njia zako na katika elimu ya mbinguni. Sasa Yesu, tunakabidhi hata wale wengine ambao wamezaliwa pamoja mtoto huyu pia ukawabariki, ili pia wakue wakiongozwa na mbingu. Wazazi hawa watakapokuwa wakilinda watoto hawa, wape hekima na maarifa na rasilimali ya kuweza kulea watoto hawa, wakiwafundisha njia zako, wakiwaelekeza katika maandiko yako, na ndivyo Bwana wakatengeneza watoto hao kwa ajili ya matumizi ya kanisa lako katika siku za usoni. Sasa Baba wetu, tunakusihi ukawabariki wanapotoka, wanaporudi kutafuta riziki kwa ajili ya watoto hawa, wasikose.
Mahali pao pa kazi Bwana ukawaneemeshe. Wanapoondoka Yesu, wakiwa wamekuomba asubuhi wakaondoka, mahali pale wanaenda wakutane nawe, wakirudi warudi na wimbo mpya kwamba umewakirimia neema, na neema hizo zitaendelea zaidi kulinda watoto hawa, kuwalea na kuwaelekeza katika njia zako. Na zaidi ya yote, Bwana wa mbinguni, upandikize neno lako ndani ya watoto hawa, ili wazazi hao waweze kuwa walimu wazuri kwa watoto wao, watoto hao wakapokea neno lako, wakakue katika kimo na hekima na maarifa, na ndivyo Yesu aweze kuwa kupendeza, wapendeze wanadamu, wazazi na pia na mbingu, na ukiwalinda katika mambo yote wakaweze kuwa watumishi wako baadaye. Asante kwa kuwa najua umesikia maombi yetu, sikuyasikia tu, nina imani umeyajibu. Ni katika Yesu Kristo ndiye Bwana mkombozi wetu.
Amen. Pigeni hao wazazi makofi. Hao wazazi wasije wakakosa pesa ya kulea watoto. Wanapotoka tuamshe kwa baraka. Tuamshe watoto kwa baraka, wapokee baraka za Baba yetu wa mbinguni kutoka leo. Na huyo mtoto alewe kama mzungu without sickness, problem, hungry, hungry, niko laini, hungry, kuhota, no hungry. Bwana atende mema. God bless you. Na Mungu awabariki. Tupigieni watoto wa Mungu makofi. Haya, asante. Bwana tunakushukuru. Ruhusa hakuna haja kutoka, tunaomba. Baba tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Wiki hii tunaomba wema wa Mungu. Andamana nasi katika wiki mzima, utubariki na utuinue. Neema ya Mungu Baba tunaomba iwe nasi leo na wiki mzima, tubarikiwe. Na hata ile masaa baba yangu tumetoka hapa, kila mmoja akienda kushughulika na jambo lolote akutane na mkono wako. Asante kwa hao ulichagua wawe watoto wa hapa, kwa sababu kuna kitu Jehova Jireh, ukipeleka mtu mahali unakuwa na kusudi. Hao watoto uliwalete hapa hapa ukiwa na kusudi kwema. Baraka zao, uhai wao, neema yako imetosa hawa watoto kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tunapotoa kile ambacho tutatoa kitu kidogo ya kubariki mtoto huyo, kwa sababu tunapokeaga mtoto na baraka, wacha tunapounganisha na ile baba yake ameleta na mama yake, iwe baraka katika mikono ya wazazi hawa, na iwe baraka juu ya wale ambaye watakelea huyo mtoto, iwe ndugu zake, dada zake na pia wao. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba tukiamini. Tupigie Yesu makofi sasa.